E bana, mambo vipi? Kwenye video hii tunakwenda kutengeneza API kwa ajili ya blog. So it going to be itakuwa ni kazi kubwa kidogo, but bear with me. Kutakuwa kuna kodi nyingi, no slides. So ngoja tuanze ili tusipoteze muda mrefu sana. So nitakwenda kuanza kuandika project yangu kwa jina la blog. Nitachagua language kama Java, nitachagua type ni Maven project, nitaingiza domain yangu hapa kwa kuandika tz.co Yesaya Software. Yes, baada ya hapo nitachagua JDK, nitaacha hiyo hiyo, nitachagua pia Java 21. Nitaenda next. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavitaka hapa. Cha kwanza ni web. Na pia option hii pia unaweza kutengeneza kwa kutumia spring.io kama hauna IntelliJ. So hakikisha unakwenda pale ili kufanya hivyo. The main concept ya hii video ni kwamba tunataka tujifunze namna ya kutengeneza hizi API za blog kupitia Springboot. So baada ya hapo nitahitaji Postgres database, ndo database ambayo tutatumia Postgres. Then I think kuna kitu kinaitwa Spring Validation, na kitu cha mwisho ambacho tutakihitaji ni JPA ambayo ipo kwenye Spring Data. Kimaliza nitasema create. Baada ya kufanya installation sasa kuna vitu vingi ambavyo vimekuja hapa, na kwenye hili faili la pom.xml ndipo ambapo dependency zote zinajazwa hapa. Nikienda kwa haraka haraka utaweza kuona kwamba dependency ya kwanza ilikuwa ni Springboot Starter Data JPA. Tumeweka ile pia Springboot Starter Validation. Hii itatusaidia kufanya validation ya taarifa zetu. Lakini pia kuna Spring Web ambayo itatusaidia kutengeneza hizo APIs, na pia Postgres ambayo itakuwa ni driver kati ya kulink na database yetu. Kwa hiyo tuko sehemu nzuri sana, na baada ya kukamilisha hicho hatuna muda wa kupoteza, twende kwenye source main. Hapa nitaingia kwenye section ya Java na nitaona project yangu. Tukifika hapo kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa ku pay attention. Kwanza tunatakiwa tufanye structuring ya project yetu, na normally approach ambayo tunatumia ni MVC, japo kutakuwa kuna changes kidogo kutokana na framework husika, kwa sababu when you're comparing Springboot na Laravel kuna opinion nyingi za developers. Kwa hiyo what I've learned ni kwamba huku kwenye Springboot kitu kama model wanatumia kukiita kama entities. So kutakuwa kuna hizo naming convention ambayo ziko katika framework na framework ambayo itabidi tuzi adapt some of the opinionated kutoka kwa Springboot developers, pia ukicompare na kwenye Java na kwenye Laravel. So those are the kind of things that ambacho tunatakiwa kukifanya. Kwa hiyo hapa tutatengeneza skeleton kwanza so that we can move fast. Hatua ya kwanza nitaenda hapa nitatengeneza another package ambayo itaitwa controllers. Then tutatengeneza another package ambayo tutaiita entities, na tutatengeneza package nyingine ambayo tutaita services, ambayo tutatengeneza na package ya mwisho ambayo tutaita repositories. Yes. Kwa hiyo kuna package nne ambazo tumezitengeneza, na hizi zitatusaidia katika code organization wakati tunaendelea na kazi yetu. Na hatua ya kwanza kabisa tutaanzia hapa kwenye entities. Entities is similar kama model vile tukiwepo kwenye Laravel. Na hapa nitatengeneza model moja kwa ajili ya post, kwa sababu project ambayo tunaifanya ni kwa ajili ya post. Kwa hiyo tutaanza na class inaitwa post kama entity kwenye hii project yetu. Na normally huku kwenye Springboot kuna kitu kinaitwa annotation. Tutatumia annotation maeneo mengi kuhakikisha kwamba tunazitambulisha hizi class kuwa zina specific function au kuna specific requirement ambazo zitatakiwa kuwa nazo ili kuhakikisha kwamba inakuwa treated katika hilo kundi ambalo umeliwekea hiyo annotation ya kwake. Okay, baada ya kutengeneza klasi hii tutaiandikia annotation ya kwanza kuita entity, na baada hapo itabidi tu define field ambazo zitakuwepo kwenye hii class ya post, na hii ndiyo ambayo itakwenda kudefine the structure ya table yetu kule kwenye database.
Kwa hiyo nitaandika field zifuatazo. Kwa kwanza nitaandika private, na hii hapa nitaita ni long, pia nitasema ni ID ya kwanza, then nitasema private, na hapa nitaita string, na hii tutaita title. Ya tatu tutakuwa tuna field chache tu to bring hiyo attention, itakuwa ni content, na hii hapa of data type itakuwa ni string. Ngoja niweke semicolon hapa kuhakikisha nimefunga. Lakini tunapata some kind of error hapa juu kwa sababu hatujaweka annotation kwamba katika entity hii ni kitu gani ambacho kina uniquely identify hii nani record. Kwa hiyo tutakuja hapa na nitaongeza kwa kuweka ID kuwa kama item mpya au annotation mpya kwa ajili ya kutambulisha sasa hii ndiyo record ambayo tutaitumia kwa ajili ya kuitambulisha hii record ambayo iko hapa kwenye entity. Baada ya hapo nitaweka annotation nyingine kwa ajili ya kugenerate hizi record, au ni namna gani au approach gani ambayo nitaitumia katika kugenerate hizi unique identifier. Kwa hapa nitasema generate value, na humu ndani nitaandika strategy ambayo nitaitumia, na strategy ambayo nitaitumia itakuwa ni ya generation type, na hiyo type itakuwa ni identity. Hizo ni some of the vitu ambavyo unatakiwa uvifanyie kazi mapema. Another approach ambayo tunaweza tukaitumia kwa hivi ndivyo ilivyo, automatically jina la table yetu litatumia post, lakini from experience ambayo niko nayo ni kwamba it's better au what I'm trying to propose ni kwamba tunaweza tukamodify jina la table hii na kuwa table ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo hapa nitaweka annotation nyingine ya table na nitaandika name, na name hapa nitaita post. I just want to make this very clear kuhusu hiyo kitu. And actually ninapenda zikiwa katika wingi ya table zangu na sio katika umoja. That's the reason why tumeandika hivyo. Kitu kingine ambacho tutakwenda kukifanya hapa, tuta generate some codes kwa sababu Java inahitaji tutengeneze setter na getter, lakini vile vile tutatengeneza constructor kwa ajili ya hiyo. Kuna approach nyingine ambayo unaweza ukaenda nayo baadaye. Kuna tool au kuna package inaitwa Lombok ambayo unaweza kuitumia na utakuwa huna haja ya kuzitengeneza hizo setter na getter. Mwisho wa siku yenyewe ndio itahandle hilo jukumu. Lakini for now nabonyeza command alafu N, nitajaza constructor value ambazo nataka niziweke hapo, lakini vile vile nitakuja hapa nitabonyeza tena control N, command N, na nita generate setter na getter kwa ajili ya record zangu. I think hapo tumekuwa vizuri sana. Na sometimes nikiona kama kuna issue ukitumia IntelliJ IDEA ina propose some of the issue ambazo unaweza ukakumbana nazo. Kwa hiyo hapa anachotaka kusema ni kwamba anataka to create hii empty constructor. So just populated that just like that. Baada ya hapo nita save just to check kama kuna kitu chochote ambacho sijakiweka sawa. So far so good. Nadhani tuko kwenye position nzuri. Hatua inayofuata itakuwa ni rahisi. Tutakwenda kwenye repository na tuta create a new class. Kwenye hii class ya, actually it's not a class, ni interface, kwa sababu tuta extend JPA kuhandle hii issue ya repository. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kirahisi tu na hakutakuwa kuna ugumu wowote. Kwa hiyo nitaandika post na nitaita repository. Post repository, remember it is an interface. Nitai add, nitakuja hapa nitasema extends, na hapa tutatumia JPA repository, na hapa juu nitafanya kuandika annotation ya repository. Kuna vitu ambavyo inavihitaji JPA. Unaona hapa inaleta huu mstari, which means that there is some arguments ambazo zinahitajika, na hizo argument kwanza zinahitaji tutaje jina la entity yetu ni nini. Kwa hiyo entity yetu ni post, lakini kwenye hii post nini ID, data type ya hiyo ID ambayo iko hapo, data type yake ni long.
Kwa hiyo tunakuwa tumeimaliza just like that. Na behind the scenes ina maana kuna vitu vingi vipo vinavyoweza kuturahisishia hii JPA kufanya kazi, na utaona hapo kama vitu vya kusave, kufind data, vyote hivi vimerahisishwa kwenye hii JPA repository ambayo ulitakiwa uandike wewe, lakini sasa JPA inafanya kwa niaba yako. Nitakwenda kwenye sehemu ya services ambako hapa ndiko communication ile ya au business logic zitafanyika, na hizi business logic si vizuri zikafanyika kwenye controller, you can skip that one, lakini kwenye object oriented approach kuna kitu kinaitwa separation of concerns. So I think you should take advantage of that na to create a service repository hapa kwa ajili ya post. Kwa nitaandika post service, nitagonga enter, na nikija hapa nitaandika service, oh sorry, nitaandika service, na kwenye hii service kuna kazi ambayo tunakwenda kuifanya, na hapa nitaandika function chache tu, mbili za kwanza, then baadaye tuta expand kwenda kwenye delete and everything. Kwa hiyo tuanze kuandika vitu vichache. Kwanza ya kuget a certain record, lakini pia tutaandika ile ya kusave. Kwa hiyo hapa nitaweka kwamba ni post, kwa sababu we are going to write this one, hii ya kuget. So tutasema post, nita import where it is, post, then hii itaitwaje? Ni get post, lakini get post by ID to be specific, na hapa nitaingiza long kwa sababu tutapitisha ID as a parameter ili ije iende ikachukue hiyo record. Na kabla sijafanya hivyo, kuna changamoto ambayo ipo hapa ambayo ili niweze kuaccess sasa ile repository ni lazima nitengeneze hapa kama nani nitengeneze hii repository hapa ili niweze kuiconsume na yenyewe iweze kunilink na database. Kwa hapa nitaandika sasa private final, na nitataja hii ni post repository, na nitaita repository to simple, sitaki mambo mengi. Baada hapo nitatengeneza sasa, inabidi tutengeneze constructor ambao tutapasi hii repository kama kufanya injection vile ili iweze kuingia hapo. Kwa hiyo nitaandika post service, na humu ndani nitapitisha post repository na nitaita repository same, nitafunga, yes, nitafunga kisha nitafungua, na hapa nitaandika this dot repository ni sawasawa na repository. There it is. Kwa hapa nikija sasa nitaweza kuitumia hii repository ili kufanya kazi ambayo ninataka. Kwa hapa nitasema find by ID, find by ID, na nitapitisha hiyo value kusema kwamba hivyo ndivyo ambavyo nahitaji, na ikija hapo ina maana nitarudisha post. Kwa hapa inabidi nitumie neno return, na hapa kuna hii error means nitasema o else na nitapitisha null. Kwa hiyo kama hujaipata basi rudisha null kwenye hii parameter. Baada ya hapo ngoja tutengeneze function moja ya mwisho, then tutakuwa tuko tayari kwenda kuandika controller ili kwanza tu save. Baada ya kusave tuje tuifetch ile record kama tunaipata. Kwa hapa nitaandika function nyingine, nitasema na yenyewe irudishe post, alafu hapa tutasema create post, na humu ndani nitapitisha hii post ambayo itakuja kutokea kwenye form au sisi tutatumia Postman, something like that. Nitafunga humu ndani nitaandika return, na hapa nitataja repository yangu, na hapa nitasema save, kisha nitasave nini? Nitasave post, na hapo nakuwa nimemaliza. That's it. So tukishamaliza eneo hili means tuko tayari sasa kuandika controller, na tukiandika controller means tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kutest application yetu.
Kwa hiyo nitakuja hapa nitatengeneza post controller, au sio? Na hii ni class. Baada ya kufanya hivyo, kwanza tutataja kwa kuandika annotation kwamba hii ni RESTful controller. Baada ya hapo nitakuja hapa, kwanza tutatakiwa pia tu inject service ambayo tunataka tuitumie. Kwa tutaandika private final, na hapa nitasema post service, post service hii hapa, na nitaita service to be specific. Baada ya hapo tutatengeneza constructor yetu ya post controller na ili tuje tupitishe sasa hii service yetu. Kwa hiyo nitaita post service na nitaita service. Na you may find that kwenye other concept au wakati unajifunza unaweza kukutana na kitu autowire, but this one is the best approach kwa nilivyo pitia baadhi ya vitu, but I believe kwamba you can use autowire kwa kutumia this statement, which is okay pia. Kwa hiyo nitakuja nitafungua mabano kwenye hii hapa na nitaandika this dot service ni sawa sawa na service. So tunakuwa tumemaliza kufanya initialization ya hii hapo. Twende sasa tukaandike function ya kucreate kwanza, then baada hapo tutatengeneza function kwa ajili ya kuretrieve record ambayo tumeiweka. Kwa hapa nitasema nataka kurudisha post na function yetu inaitwa create post, na baada ya hapo nitafunga, nitapitisha post, then hapa nitakuwa niko tayari kwa ajili ya kuandika nini ambacho kinatakiwa kufanya. Kwa hiyo nitamwambia to return, na hapa nitaita service.save, na hapa inatakiwa iwe post, kisha nitafunga. Let's check why, kwa nini sijaweza kuiaccess. Is it because hatujasema ni public? Okay, let's go to the post service. Hapa nimesema hivyo, na hapa tumeita create, not tumeita create. Kwa andika hapa create service dot create post, right? Hapa tuangalie inasemaje. Create is not public, so let us go and make our functions kuwa ni public. Kwa come here, andika public, yes, na hapa tutakuja tutaandika public kwa sababu by default these naona zinakuwa ni private, which is okay. Kwa hiyo tunakuwa tumemaliza hiyo section, that's good. Lakini ili tuweze kuiaccess sasa, we are looking for something like this one, kwamba kusema tuandike pale address yetu then slash post, then kucreate tuta create kwa hiyo hapo. Na what kind of method ambayo tutatumia kutuma taarifa yetu ya kusave? Of course kwenye kusave tutatumia post methods. Kwa hiyo hapa tunakuja kufanya vitu viwili. Cha kwanza tutasema post mapping, in capital letter post mapping, then hapa tutapitisha nini tunatakiwa kufanya. Tutasema slash post. Hii ndiyo ambayo itatuwezesha sisi ku create slash post. Baada ya hapo tutatakiwa kuitaja sasa, hii inakuja na request body. Nitakuja hapa at request body, kwamba utavotuma taarifa yako kule kwenye body ya hiyo payload, kuna object ya post. I really need that. Ndio hiyo ninakwenda kuisave hapa. Hiyo ndio maana yake. But kwenye hii kazi yetu kuna kitu kizuri ambayo pia ningependa kukifanya. I'm looking forward kuwa na URL yenye kusema kwamba maybe API/v1/post, kitu kama hicho. In order to do that, nafikiri tunaweza tuka add hapa another component ya kusema request mapping, request, okay, mapping, na hapa nitapitisha value ya kusema slash API/v1. I might change this in the future, but this is what we foresee kupata hiyo hapo. Kwa hiyo until there nafikiri Tupo position nzuri sana ya kufanya implementation ya hii kazi. One thing ambacho tunatakiwa kukikamilisha saizi, twende tuka set database. Baada ya kuset database, then tutatest kama tutaweza kuisave hii taarifa yetu. Wapi tunapokwenda kusave taarifa yetu ya database? Tutakwenda hapa kwenye resources, kisha applications. Uwanja ni mweupe. We need to make that configuration very easy. Kwa hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya. Kuna approach mbili. I just want you to take a look at this. Ya kwanza unaweza ukatumia application.properties, lakini approach nyingine ya kutumia YML, which is the one which I like. So ngoja to refactor this one na to change from properties na kuwa YML. But zote ni rahisi na ukiangalia hizo file zao utaona ziko kawaida tu. Kwa nitaanza hapa kwa kuandika Spring, then tutasema data URL ambayo tunataka kuitumia ni ipi. Kwa hapa kutakuwepo kuna vitu vingi vya kuviandika. So baada ya kusema Spring data source URL, tutaandika ni JDBC, naweka colon, tunatumia Postgres SQL. Then baada ya hapo unaandika colon slash slash, na hapa utasema ni localhost, alafu nitaweka port 5432 na mbele yake nitataja jina la database slash, okay, na nitataja slash, nitaweka kuwa blog. Hiyo ndio URL ambayo tunatumia. From there tunaweza tukaandika username, na username kwenye hii tutaita Yesaya. Hapa nitaandika password ya kwake pia. You can go right here na kuandika password kuwa Yesaya Software. Na baada ya kumaliza hapo, tutataja pia driver gani ambayo tunatumia. Kwa nitasema driver class, na hapa driver nitaita org ambayo ni Postgres driver ambayo tuko nayo hapo. Baada ya hapo tutatumia JPA. I need to go back just one tab. Okay. Baada hapo tutaandika JPA, na kwenye JPA kuna vitu ambavyo tunaweka. Tutatumia Hibernate, na Hibernate hapa ninataka kusema kwamba anyways, ninataka kusema kwamba unavyofanya changes kwenye entity yetu, basi ile changes iweze kwenda ku reflect kwenye database. That's why tunatumia Hibernate ambayo ndo engine ya kutuconnect huko kwenye database, itatusaidia. Kwa hiyo nitataka kwamba afanye hii DDL, nafikiri ni okay, there's something about that. Nafikiri ni data modification language, something like that. Unaweza ukaikumbuka hiyo na wewe. From there narudi one tab na nitasema hapa show SQL, nitasema show SQL kuwa true. That's a simple configuration ambayo tunaweza kuifanya kwenye database yetu. Na from there I believe kwamba tutakuwa tuko kwenye mazingira mazuri, but we need to create this database in the database. Kwa nitakuja kwenye hii section hapa juu, I'll try to connect to my database. Hakikisha umeinstall Postgres au kama unatumia database nyingine, the structure is the same, lakini kule ungeandika kama ni MySQL ungechukua driver ya MySQL then ukaingiza password ya database yako. Kwa hapa nitaandika na nitaandika password yangu, sorry. Yeah, try to test the connection if it's okay. Good. I'll apply and click okay. From there nitakwenda kwenye ku create database nyingine. Kwa nitakuja hapa new, create database na nitaandika blog kuwa ndo jina la database yetu. From there nafikiri tunaweza tukawa tumemaliza my blog. No, I need to refresh. Yes, this one is the one ambayo naitaka. Na ukiingia humu ndani so far hakuna kitu chochote by now. I need to select public. So no database. So nafikiri tukirun tutaweza kupata majibu ya nini ambacho kimetengenezwa hapo. This is a very good approach na tumefika position nzuri. So tuendelee sasa. Tunataka kwenda ku run application yetu. Then let's wait, let's wait. Naona kila kitu kimeenda vizuri.
Nikija hapa kwenye blog, let's try to refresh this one. Good. Na baada ya kurefresh utaona kuna table na table yetu inaitwa post. Tukikagua column zake, ID, content na title kama ambavyo tumezitengeneza kule, which is very neat. Alright, so tunataka kwenda kutest sasa hii hapa, na application yetu ina run kwenye port 88. Kwa hiyo nitaenda localhost/port 880 kupitia Postman so that tunaweza tukatuma hiyo a new content na kuona iko kwenye hali gani. Kwa hapa nimekuja kwenye Postgres na tayari nilikuwa nimejaribu kudefine hizi hapa. Kwa hapa nitasema this is strange. Let's say this is strange post. Come here. This is strange post, na hiyo ndo description ya hiyo kitu. Kwa hiyo nitajaribu kusubmit. Is it okay? Let's go to the post. Kwa hiyo nina hii hapa na nina content. Fine. Kwa hiyo nitatuma. Okay, tumepata okay, na hapa tumeona kwamba tumerudishiwa ile record kwamba tuko sawa. Let's try to check this in the database. I'm coming here na refresh. Baada ya hapo nitakuja just to right click, click modify. Ile record imeandikwa kwenye database, which is fine. Then from here nadhani tunahitaji sasa ku call ile taarifa kupitia API. Nikija kwenye controller, let's try to make this so simple. Nikija hapa nitatengeneza function nyingine ambayo nitasema rudisha post. Okay, na hii hapa nitaita get post ambayo ni moja tu, na hapa nitapitisha long ID. Kwa kutumia ID nataka kuvuta hiyo taarifa na nitasema return, very simple, just one line, service, na hapa nitasema get post by ID na nitapitisha ID, nitafunga. But yeah, we need to put like a get mapping. Yes, baada ya kuweka get mapping nitaenda hapo kisha nitaandika slash, okay, kwa itakuwa ni slash post, sorry, post with caps, why, delete one, slash ID. Yes, this is impressive. Baada ya kuandika hivyo, but we need to add kwamba tumepokea value kutoka kwenye URL. Kwa nitasema path variable means hapo tutakuwa tuko vizuri. Kwa tutatumia ID, which ID is it? I think we try to check ID number 1. Tutakuja hapa tutatumia ID number 1, then taarifa itakwenda kuwa fetched kwenye database. Let's go kwenye hii hapa endpoint. Nitakuja kwenye hii endpoint, I need to change this one. Nitaandika API/posts/1. This is where tunatakiwa tuitafute hii record kwenye this URL. Kwa I'll try to get this record. Okay, endpoint not found. Why? Kwa sababu hatuja rerun application yetu. Kwa nita rerun. Yes, kila kitu kimeenda vizuri. Nitajaribu ku run tena mara ya pili. Okay, let's see kama kuna kitu tumekiandika vibaya. Localhost API post. Okay, API v1, v1 is missing. Kwa API slash v1 slash post dot one. So there it is. Kwa hiyo this is a very simple implementation ya hiyo blog, na tumejaribu kuangalia kutengeneza hiyo API hapo kwenye simple logic like that. Kwa hiyo I believe kwamba kwenye video ijayo tutaweza kuendelea na kujaribu kutackle some of the relationship ambazo zipo. Another thing ambacho pia sijakipenda sana at this point ambapo tupo, let me check, okay, let me go back here, nije kwenye post. Let's say hii post ni null and ina maana hatujafanya validation kwenye hii kazi yetu. Kwa hiyo nije hapa njoo na tuassume kwamba For some reason kwamba hii ilikuwa null na our intention ni kwamba this should not be null. Kwa hiyo ina maana tukiituma saizi record itaenda na pale itakuwa null. So if we want to check this in the database pia tutaona aibu yetu kwamba taarifa imeingia lakini title ni null. So I think those are the kind of things ambazo tutaenda kuzicover kwenye video zijazo to get them more understanding kwenye vitu vya validation na relationship between tables. Tutajaribu kutengeneza kitu kingine kinaitwa table nyingine ya comments. So kutakuwa kuna post lakini kuna comment zake, and we want to see the relationship between the two tables itakuwaje kwenye Springboot. So nikutane na wewe kwenye video ijayo. I believe kwamba kuna kitu ambacho umejifunza, na kama this is very helpful basi mwambie na mwenzako kwamba kuna kitu nimejifunza kule, and you should come na wewe usubscribe ujifunze pamoja na sisi. Tukutane kwenye video ijayo. Asante na kushukuru kwa muda wako.